35 wapoteza maisha baada ya kombora kupiga shule mjini Gaza. Shambulizi la anga la Israeli dhidi ya shule ya Umoja wa Mataifa iliyojaa mamia ya Wapalestina waliokimbia makazi yao katikati mwa mji wa Gaza imeripotiwa kuwaua takribani watu 35. Waandishi wa habari wa eneo hilo waliambia BBC kwamba ndege ya kivita ilirusha makombora mawili kwenye madarasa kwenye ghorofa ya juu ya shule katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Video inaonyesha uharibifu wa miili. Jeshi la Israeli lilisema lilifanya shambulio kwenye boma la Hamas katika shule hiyo na kuwaua kati ya wapiganaji 20 mpaka 30 walioamini walikuwa ndani ya jengo hilo. Ofisi ya vyombo vya habari na serikali ya Gaza inaendeshwa na Hamas ilikanusha madai hayo na kushutumu Israeli kwa kufanya mauaji hayo ya kutisha. Watu waliofariki na kujeruhiwa walikimbizwa katika hospitali ya Mashahidi Al-Aqsa katika mji wa karibu wa Deir Bash ambao umezidiwa nguvu tangu jeshi la Israeli lilianza operesheni mpya ya ardhini dhidi ya Hamas katikati mwa mji wa Gaza. Mazingira ya shambulio hiyo ya Nuseirat bado hajabainika na BBC inajitahidi kuthibitisha habari zinazokuja. Waandishi wa habari wa eneo hilo la wakazi walisema ilifanyika mapema Alhamisi katika shule ya Al-Sadi ambayo inasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina UNRWA. Ni taarifa kutoka huko nchini Israeli. Mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya shule ya Umoja wa Mataifa iliyojaa mamia ya Palestina waliokimbia makazi yao katikati mwa mji wa Gaza imeripotiwa kuwaua takribani watu 35. Mkosoaji wa Kagame azuiwa kugombea urais nchini Rwanda. Diane Rwigara, mkosoaji mkubwa wa rais wa Rwanda Paul Kagame, amezuiwa kugombea katika uchaguzi wa urais wa mwezi ujao. Ni Rais Paul Kagame pekee na wanasiasa wengine wawili, Frank Habineza wa chama cha Democratic Green Party na Philippe Mpayimana mgombea huru, ndio walioidhinishwa na baraza la uchaguzi. Bi Rwigara ambaye pia aliondolewa katika uchaguzi wa mwaka 2017 alitumia mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unaitwa Twitter kuelezea kusikitishwa kwake kutokugombea. Bi Rwigara alisema, kwa nini msiniruhusu kugombea urais? Hii ni mara ya pili mnaninyima haki yangu ya kufanya kampeni. Bi Rwigara mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni kiongozi wa People's Salvation Movement PSM awali aliambia kipindi cha Newsday cha BBC kwamba alikuwa na matumaini ya kuweza kugombea wakati huu. Bi Rwigara aliendelea kusema kuwa ninawakilisha idadi kubwa ya Wanyarwanda ambao wanaishi na hofu na hawaruhusiwi kuwa huru katika nchi yao. Rwanda inachukuliwa kuwa nchi ambayo uchumi umekuwa ukikua, lakini hali hii ni tofauti. Watu wanakosa misingi ya maisha, chakula, maji na makazi. Lakini ilipotoa orodha yake ya muda wa wagombeaji, tume ya uchaguzi ilisema Bi Rwigara alishindwa kutoa stakabadhi sahihi kuonyesha kwamba hakuwa na rekodi ya uhalifu. Pia alisema ameshindwa kuonyesha kuwa uungwaji mkono wa kutosha nchi nzima ili kugombea. Kuhusu mahitaji ya uidhinishaji wa sahihi 600, haikutoa angalau saini 12 kutoka wilaya 8. Oda ya Gazna, mkuu wa tume ya uchaguzi, alinukuliwa akisema. Ni taarifa kutoka huko nchini Rwanda. Hatimaye Diane Rwigara, mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame nchini Rwanda, amezuiwa kugombea katika uchaguzi wa urais wa mwezi ujao. Ni Rais Paul Kagame pekee na wanasiasa wengine wawili, Frank Habineza wa chama cha Democratic Green Party na Philippe Mpayimana mgombea huru, ndio walioidhinishwa na baraza la uchaguzi nchini Rwanda. Achiwa kwa dhamana saa 7 usiku wapelekwa hospitali. Jeshi la polisi limemwachia kwa dhamana mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa Godlisten Malisa ambaye alikuwa anashikiliwa kwa mahojiano ya tuhuma kadhaa kuhusu taarifa alizoziandika kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja wa mawakili wanaomsimamia Mwansipu alisema Malisa amehojiwa mara mbili, tulikuwa tunasubiri ahojiwe mara ya tatu. Ameachiwa kwa dhamana na kusaini bondi ya shilingi milioni 10. Ilikuwa ni saa 7 usiku kwa maelekezo kuwa leo Juni 8 mwaka 2024 saa 3 asubuhi nimpeleke kwa ajili ya mahojiano ya mara ya tatu.
Ameongeza kusema kuwa tulipotoka tukampeleka hospitali ya KCMC kwa kuwa afya yake haikuwa vizuri. Anaoma, kifua kinamsumbua na mwili ulishiwa nguvu. Ni taarifa kutoka Kilimanjaro. Hatimaye jeshi la polisi limemwachia kwa dhamana mchambuzi wa masuala ya kijamii na kisiasa Godlisten Malisa, ambaye alikuwa anashikiliwa kwa mahojiano ya tuhuma kadhaa kuhusu taarifa alizoziandika kwenye mitandao ya kijamii.